Mtazamaji, hii inauma kiasi kwamba hakuna ambaye anaweza kuvumilia. Huyu mtoto niliyembeba ni mtoto wa mwezi mmoja tu, ambaye ni mtoto wa binti wa familia hii, ambaye mama yake pamoja na bibi yake wamepoteza maisha. Amebaki mtoto huyu ambaye hajui chochote. Poleni sana mame.
Asante.
Ni mtoto ambaye anahitaji kunyonya, ni mtoto ambaye anahitaji malezi ya mama, lakini ndio hivyo, shetani ameingia, amechukua roho ya mama yake. Pole sana dada.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Wewe ni nani wa hawa watoto?
Mimi ni marehemu, ni mdogo wangu.
Pole sana, ambaye ndio mama wa huyu mtoto.
Ndio mama huyu mtoto niliyembeba.
Sasa hivi watoto hawa wanalelewa na nani?
Ni mimi mwenyewe na mdogo wangu.
Huyu mtoto ni mdogo sana, wa mwezi mmoja. Mnamhudumia vipi?
Tunampatia maziwa ya kopo.
Na maziwa upatikanaji wake mnapata?
Tunapata kiasi.
Na huyu ana umri gani?
Ana miezi 6.
Sasa huyu ni mtoto ambaye bado ni mchanga sana. Mmejaribu kuwasiliana na ustawi wa jamii muangalie jinsi ambavyo wanaweza wakawasaidia?
Tulikuwa bado. Tumalize haya ndio tufuatilie, tulikuwa bado.
Na mzazi wa huyu kwa upande wa kiume baba yake ni nani? Baba wa huyu mtoto ambaye ndio mtoto wa mjukuu wa mama.
Yaani hao watu ni kama vile walikuwa bado hawajaishi pamoja, ni kama alimpa mimba, ila ni jirani tu yuko hapa na tayari alikamatwa akawekwa ndani.
Ninatamani ustawi wa jamii, najua hii ni kazi yetu sisi. Natamani tuangalie jinsi gani ya kuwasaidia hawa watoto, japokuwa ndio wako kwenye mikono ya ndugu, lakini basi tuungane nao kuwasaidia. Dada yetu, mama yetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, kwanza pole, niliona umeumizwa sana na swala hili na niliona umeandika kitu kikubwa sana na ulisema kwamba umeumizwa na mauaji ambayo yametokea Ilemela mkoa wa Mwanza. Tuna hawa watoto ambao wamebaki, hawa malaika, tunaomba basi tuwafariji kwa kuwaletea chochote ambacho wanaweza wakahudumia nacho hawa malaika. Huu ni msiba mkubwa ambao unaumiza kila anayeusikia. Na kwa taarifa tulizopewa, mmesikia kule nje tumeongea na baba mwenye familia, tumeongea na ndugu wa house girl ambaye alikuwa akifanya kazi hapa, ni kwamba wamesema watazika hapa Mwanza, wilaya Sengerema, wote kwa pamoja. Tuwaombee sana, ni msiba mkubwa ambao hauwezi kufutika kwenye akili zao, hauwezi kufutika kwenye mioyo yao. Watoto hawa bado wanakunywa maziwa na pia wanatumia, lazima wapate nguo, wapate kama huyu mkubwa kidogo tayari anatumia chakula, lakini kunahitajika diapers. Nadhani wewe unayenitizama unajua huduma ambazo watoto wachanga kama hawa wanapatiwa. Naomba tuwe daraja la kukusanya kile kinachoweza kupatikana tuweze kuwaletea malaika hawa.
Kwa hiyo ilibidi jana hiyo asubuhi ndio tukawa wananchi wakawa wamekuja, tukachangishana, wakatoa hela, kwa kweli walijitoa. Tukaenda tukatafuta maziwa ya kopo ndo mtoto akaanza kutumia.
Na tumeambiwa kwamba walikutwa wakiwa wamekaa kwenye makochi. Walikutwa kwenye kochi gani na kochi gani?
Siwezi nikajua kwa sababu baba wa huyu mtoto mchanga yuko polisi mpaka sasa hivi. Yeye hajaachiwa, alichukuliwa siku hiyo hiyo usiku.
Kwa kweli imeacha kitendawili. Mwenyekiti, wakati hawa watu wanavamiwa na mauaji kutokea, katika uchunguzi kuna kitu ambacho kinagundulika labda kiliibiwa?
Ndio.
Waliiba nini?
Tulivyoingia, kijana ambaye ni mzazi wa huyu mtoto mchanga, yeye anadai kulikuwa na friji hapo. Friji ikawa haipo, TV ikawa haipo, godoro likawa halipo na bufa. Ndivyo vitu ambavyo walivyoondoka navyo.
Na mmehisi labda kwa nini waliwaua? Yawezekana waliwafahamu au kwa sababu pia yawezekana wewe kama mwenyekiti wa mtaa unajua labda fununu za vibaka ambao wako kwenye mtaa wako.
Kwa kweli vibaka huwa wapo. Manake mimi niko karibu na stendi.
Ila sasa huwezi ukawajua vibaka, huwezi ukawajua. Lakini kwa kitendo hiki hakionyeshi kama ni kibaka. Kibaka ni mtu anayekwapua, ni mtu ambaye anaweza akajeruhi, lakini sio mauaji kama haya, maana hata silaha tumezikuta.
Silaha walizowakata nazo
Kuna mapanga mawili. Panga la kwanza tulilikuta usiku tukiwa na mapolisi humu. Jana asubuhi limepatikana tena panga jingine, lilikuwa limefungwa, limeviringishwa makaratasi kama ya maboksi kwenye geti la nje.
mliyakuta hapa? Kwa hiyo inaonekana waliwaulia hapa wakawapeleka, walienda kuwaulia huko mtoni.
Yaani haijajulikana wamewaulia hapa au maana yake lile godoro la kwanza ambalo alilokuwa amelalia mama wa kichanga halikuonekana. Lakini humu ndani hata ule usiku hakuna damu tulizozikuta humu. Sasa siwezi nikajua wamewaulia wapi. Yaani hapa imebaki ni kitendawili.
Na hakuna ukatili mwingine waliowafanyia kama ubakaji.
Walibakwa. Kwa jinsi inavyoonekana kabisa kwamba walibakwa.
Jamani, hata shetani huko mbinguni kuna vitu anakasirika. Umnyang'anye mama kama mama, umnyang'anye mtoto mdogo kama huyu mama yake, umbake na kumuua. Hata shetani waliwafanyia, waliwaua na waliwakata mapanga kila mwili, waliwauaje?
Chinja tena mapanga. Alafu pia mwingine alikuwa amechinjwa. Niliona mmoja ambaye nilimuona mimi alikuwa amechinjwa koo, lakini lile koo halikukatika.
Ametenganishwa kabisa.
Ila mwingine wanavyodai lilikuwa limetenganishwa. Ila hata picha zake kuziona mimi nilikuwa naogopa. Ila mtoto wa kike huyu mfanyakazi na yeye alikuwa amekatwa panga la mama lile la mwingine alikuwa amekatwa la mdomoni hivi, ilikuwa limekatwa, lakini pia mwingine amekatwa tena hili la hivi, mwingine la humu. Yani tuseme, yani uwezi hata ukiangalia, hata ndio maana tulishindwa hata kutambua zile maiti. Kuna wanajumuiya walikuwa wanatembelea hapa, tunasali nao, lakini walifika pale walishindwa kuzitambua. No.
Na mlishindwa kuzitambua kutokana na kwamba walikuwa wamekatwa katwa vibaya.
Walikuwa wamekatakatwa, alafu wamewekewa mamichanga, wamebeba mamichanga, wamefunika kwenye makoromeo, huwezi ukaliona vizuri. Hata mimi sikugundua kama yule mtoto wa kike amekatwa shingoni, kwa sababu alikuwa amewekewa michanga, wamechota mamichanga wamewawekea tena. Unaona?
Kwa hiyo hii ni kitu ambayo kwa haraka mnadhani ni walikuwa wamedhamiria kabisa.
Hao watu walikuwa wamezamiria. Hawezi, mtu kama hajazamiria hawezi kufanya kitendo kama hicho cha kikatili kiasi hicho. Mtu ambaye hajazamiria anaweza akakupiga hata na kitu tu basi, kaonekana huyu amepigwa na kitu tu basi, lakini sio kukatwa katwa kiasi hicho.
Na hapa wamepanga au ni nyumba yao?
Hapa mimi mwanzoni kabisa nilikuwa najua ni wapangaji, kwa sababu kuna siku moja wakati ndo wapo wana miaka ya nyuma hii iliyopita, mwenye nyumba alikuja nao pale ofisini. Akawa amejitambulisha kwamba ni wapangaji wake. Sasa kama kulikuwa na mabadiliko sijaelewa, lakini nilikuwa najua kwamba bado ni wapangaji.
Na mama wa familia aliyeuawa jina lake ni nani?
Anaitwa Mary nani? Mary Charles.
Jina la mama ambaye mwenye nyumba aliyeuawa yeye anaitwa nani na ana miaka mingapi?
Anaitwa Mary Charles.
Ya mtazamaji, bado tuko msibani na hapa nakutana na binti ambaye yeye ni mwanafunzi na amepanga maeneo haya, na yeye ndiye aliyewachukua watoto akawa anawalea baada ya kugundulika wameachwa humu ndani. Mami, hawa watoto walikaa masaa mangapi humu ndani?
Walikaa zaidi ya masaa kama 18.
Zaidi ya masaa 18. Mliwakuta kwenye hali gani?
Kwa kweli sijakaa na watoto niweze kusema walikuwa wamechoka au la, maana niliwakuta tayari wameshapewa huduma ya kwanza. Kwa hilo siwezi kuthibitisha walikuwa wamechoka au la, kwa kweli sijakaa.
Ulikutana na changamoto gani kuwahudumia?
Walisumbua sana, maana usiku sikulala, nilikesha nao. Ingawa nilikuwa na wenzangu walibeba yule mkubwa, mimi nikawa nimekesha na kale kachanga. Usiku kucha sikulala.
Mliwapa nini?
Tuliwapa maziwa.
Maziwa ya ng'ombe.
Ndio.
Hongera sana. Unaitwa nani?
Naitwa Pili Matiko.
Pili, unasoma wapi?
Nasoma TIA.
Kwa hili lililotokea wewe unaona nini?
Nasikitika sana, wanadamu hawana huruma.
Hawa ulikuwa unawafahamu?
Ndio.
Na huyu binti ambaye mwenye yule mtoto mdogo, ulikuwa unafahamiana naye kama nani, rafiki au tu kama jirani?
Nilikuwa nafahamiana kama jirani.
Pole sana. Mtazamaji, watoto walikaa ndani wenyewe zaidi ya masaa 18 kwa sababu mwenyekiti anasema kwamba waligundulika wale watu wamefariki mchana, lakini inasemekana yawezekana walifariki usiku, kwa sababu ukiangalia wanasema kwamba neti, watoto walikutwa wamekaa wamelala kwenye neti. Kwa hiyo walikaa usiku kucha, wakashinda mchana kutwa mpaka tena usiku ndipo walipokuja kugundulika kuna watoto humu ndani. Uliwachukua saa ngapi wewe?
Mimi niliwakuta saa 3 kama ndio.
Saa 3 usiku. Mheshimiwa, pole sana.
Asante.
Hebu tuambie majina yako.
Majina yangu naitwa Godlisten Kisanga, diwani wa kata ya Meko.
Pole sana na haya yaliyotokea kwenye kata yako, na wewe ulilipokeaje?
Nilipokea kwa majonzi makubwa kutokana na tukio lililotokea. Kwa kweli toka nimeshika kata hii haijawahi kutokea tukio kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo nilipolipokea kwa kweli nilitetereka kidogo, kwa sababu tukio kama hili halijawahi kutokea kwenye kata yangu toka nimeipokea kata. Limenisikitisha sana na limenishtua sana.
Pole sana diwani. Na tukiangalia uwezo ni mdogo kwenye familia hii, haswa kwenye kuhudumia wale watoto waliobaki. Wewe kama kiongozi unafikiria nini kifanyike?
Yani mimi fikra zangu kubwa ni msaada kwa ajili ya watoto hawa, na msaada huo mkubwa wa kuomba ni kuomba serikali, kuomba ndugu jamaa na marafiki ambao wanaweza kutoa msaada kwa ajili ya kulelea watoto hawa. Ndio.
Pole sana. Taratibu za msiba kama kiongozi zinaendaje?
Taratibu za msiba zinaenda vizuri, sema shida ambayo nayoiona hapa ni kwamba polisi bado hawajafanya postmortem, lakini ndugu walikuwa wameamua kwamba leo tufanye, na bado tunasubiria majibu ya polisi tuone, kwa sababu sisi tulikuwa tumeshajiandaa kama mtaa, kama kata kwa ajili ya mazishi haya kutokana na ndugu walivyotuambia kwamba tunafanya leo, lakini sasa hivi taarifa ninazozipata bado polisi hawajafanya postmortem. Kwa hiyo tunasubiria tuone serikali inasema nini.
Kwa kweli inauma, na hapa tumemsikia diwani. Diwani anasema kwamba bado taratibu za jeshi la polisi hazijakamilika, kwa hiyo haijajulikana kama watazikwa leo au la. Na walikuwa wameandaa kuwazika wapi?
Maandalizi ya wanandugu walikuwa wameandaa kwenda kuzika Sengerema.
Naomba uendelee kuungana na familia hii kwa chochote ulichonacho. Kama uko Mwanza, naomba uwaletee watoto hawa angalau wapate diapers, wapate nguo, wapate na vitu vingine vidogo vidogo. Nitetee Foundation tutafanya kadri ya uwezo wetu. Shukran, tunaendelea. Endelea kufuatilia. Kama huja subscribe channel yetu, hebu basi kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakutana nacho kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Na tumefika kwenye eneo hili ambalo ni mto unapita, unaona maji, lakini pia kuna misitu misitu. Na hivi nikuulize kaka, waliwaburuza kuwaleta huku inavyosemekana au walifikafikaje huku? Na hao watu waliingiaje kuwapata wao? Au mama alipigiwa simu, ilikuwaje?
Hapana, hatua za mwisho ni kwamba kuna mtu alikuja mpaka nyumbani kwake akawa ameongea naye. Sasa alivyotoka kumsindikiza akawa amemwacha binti huyo wa kazi pamoja na watoto wale wawili. Sasa baada ya kuwa amekawia kutorudi, wakawa wanaulizana kwamba mama, wanampigia simu, mama uko wapi? Mbona muda wote toka umeondoka haujarudi? Akasema hapana, nani, niko hapa mtoni. Sasa baada ya muda kumpigia, walivyompigia alivyosema yuko mtoni, yule binti akaona ni muda, akatoka pale nyumbani hapo ambapo ndio mmefika pale kushuka ili eneo ambapo ni karibu tu hapa. Sasa kuna njia nyingine ambayo ni ya kule ya darajani kule kuingilia huku. Sasa wakati amefika pale kumkaribia yule, simu haikupatikana.
Inavyosemekana sijui kuna mtu alikuja pale wakati anatoka aliwaona watu nje wanamsubiri, wakati naye anashuka huko kumfuata mama, sijui hao watu alifuatana nao. Kwa hiyo kuna kitu kama sintofahamu mpaka dakika hii, lakini tunachoweza kusema tu ni ili jambo la miili kugundulika saa 7 mchana toka usiku wa tukio hiyo Jumanne kugundulika hiyo Jumatano saa 7 mchana, kwa kweli mpaka sisi tumeshikwa na sintofahamu. Lakini kingine tunaweza tu tukatembea ukaona ili eneo, kwa sababu ili eneo kipindi cha nyuma huo ukuta ni wa hospitali. Hii njia ilikuwa inapitika, watu wanapita, lakini toka imefungwa huu ukuta, kuna baba mmoja alishafariki kabla ya hawa. Alikutwa huku mtoni amefariki, lakini wakasema alikuwa na kifafa akaanguka, bahati mbaya akaangukia kwenye maji akafariki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo
vinatokea kwenye ile eneo.
Ili eneo kwa kipindi kifupi watu kufa kwenye huu mto na ili eneo hili. Sasa tunashindwa kuelewa. Na juzi kuna pikipiki imegonga watoto wawili. Hivyo gonga wale watoto wawili, yule akataka kukimbia naye akakamatwa. Kwa hiyo kuna vifo vimetokea hapa mfululizo kwenye hii wiki iliyopita hii.
Vifo ambavyo vinatokea kwenye mto huu ni vifo vya watu tofauti tofauti.
Ni vifo vya watu tofauti tofauti, lakini vinakuwa na sintofahamu kwamba huyu amekufa kwa hivi, huyu amekufa kwa hivi. Kwa hiyo tunachotuomba mlione ili eneo pia mliangalie kwa macho ya pili, labda inaweza ilikuwa kwa sababu ukuta sasa hivi hauingiliani na huko, labda watu wanaweza wakatumia kama lupo, labda mtu kumleta huku na kumfanyia wanachofanya na mauaji yataendelea labda.
Hatuna la ziada, lakini hili eneo ambalo unaliona ni mto ambao maji yanapita na ni sehemu ambazo kuna vichaka, lakini tumeambiwa na kaka ambaye ametuleta hapa kwamba eneo hili ndiyo tukio lilifanyika. Lakini yote kwa yote tuachie jeshi la polisi ambalo wanaendelea na uchunguzi wa jambo hili ambalo limetokea, watatupa majibu kwa sababu damu inatembea. Waliofanya hivi, damu inatembea. Sina la ziada. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tutaendelea kuwaletea kile kinachojiri kwenye msiba huu mkubwa ambao umetokea jijini Mwanza. Nikiwa na crew yetu nzima ya Nitetee Foundation, tumeweza kufanya kile ambacho tumeweza. Tutarudi tena kwa ajili ya kuleta chochote kwa wale malaika ambao wamebaki.